Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli aamua kuonyesha udereva wake kwa kuingia kwenye gari na kuendesha mwenyewe. Wengi washangaa. Mtazamaji wangu pia msikilizaji wetu wa Limo Media, ni kusalimu ikiwa ni matumaini yangu haujambo kabisa. Lakini pia kabla sikupa taarifa hii ya kukufurahisha, basi nikukumbushe kusubscribe ili habari zetu ziwe zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Wengi wanamuita jemedari, hodari, mchapakazi, komando wa maendeleo, lakini pia kiboko wa mafisadi na rafiki kipenzi wa wachapakazi na Watanzania wote. Huyu si mwingine ni Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye leo ndiye tunayemwongelea hapa. Rais ambaye tunamwona mara nyingi akiwa halali, anahangaika huku na kule kuhakikisha maendeleo nchini yanazidi kuchomoza, uchumi wa nchi nao unazidi kupanda. Februari 4, 2021, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alifika gereza la Kisanga kule Dodoma kuweka jiwe la msingi la kiwanda cha samani, lakini pia kuzindua ujenzi wa majengo ya makao makuu ya jeshi la magereza Msalato jijini Dodoma, ambapo Mheshimiwa Rais alifanya mambo mbalimbali na kusema mengi ambayo nitakujuza hapa. Kama unavyoona kwenye picha hii ni Mheshimiwa Rais JPM akiwa pamoja na Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa George Simbachawene, Mkuu wa Jeshi la Magereza Kamishna Jenerali Suleiman Mzee, maafisa magereza pamoja na askari wa magereza baada ya kumaliza kufungua nyumba 24 za askari zilizopo eneo la gereza la Kisanga, uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanda cha samani na uzinduzi wa majengo ya makao makuu ya jeshi la magereza eneo la Msalato jijini Dodoma Februari hiyo 4, 2021. Alipata nafasi ya kusema neno au kutoa hotuba mbele ya maafisa na askari wa magereza. Mheshimiwa Rais alisema mengi, lakini machache yake yaliyoshika wengi alisema, na nukuu, "Leo mmenifurahisha sana, niliona jeshi la magereza la zamani, sasa mna jeshi la magereza jipya. Mmenifurahisha sana. Jeshi la magereza nililokuwa nimelizoea, kila siku unakuta mambo ya kukuudhi, lakini leo mmenifurahisha. Pia muda mfupi nimetoka kutembelea gereza la Isanga, nimeona sehemu iliyokuwa ikitumika kunyongea wafungwa. Panatisha, panatisha. Nimepata fursa ya kuzindua nyumba 24 za askari magereza. Nyumba hizo ambazo kila mmoja inakadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 35. Ni sehemu ya nyumba 213 zinazojengwa kwenye magereza mbalimbali nchini kwa gharama ya takriban bilioni 7.455. Katika fedha hizo serikali imechangia bilioni 3.5 na kiasi kilichosalia takriban bilioni 3.95 kimetolewa na magereza wenyewe, ikiwemo nguvu kazi za wafungwa. Asanteni sana magereza, huu ni mwanzo mzuri." Mwisho wa kunukuu hayo aliyesema Rais JPM. Lakini pia Rais JPM alisema, na nukuu, "Watu walizoea ukienda kwenye nyumba za magereza unakuta ni nyumba za ajabu ajabu. Sasa mwelekeo mpya umeanza kupatikana chini ya usimamizi wako Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa George Simbachawene kwa kushirikiana na Kamishna Jenerali wa Magereza ndugu Mzee. Asante sana magereza kwa mwelekeo huu mpya. Nimekuja hapa kuzindua jengo la makao makuu ya jeshi la magereza ambalo limejengwa kwa gharama za shilingi milioni 900 kwa kutumia nguvu kazi na fedha za ndani ya magereza. Nimeyaona majengo, nimeyatembelea mwenyewe na uhakika yanatengenezwa na wengine, tusingekuwa tunazungumzia milioni 900 kwa sababu haijafika hata bilioni 1. Lakini majengo hayo yote yamekamilika na mengine yamesimama. Asanteni sana magereza." Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji wangu wa Limo Media, pamoja na hayo yote lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alizindua magari mapya waliopewa magereza, ambapo pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa anapaswa kuwakabidhi tu magereza, lakini aliamua kuwafurahisha wengi kwa kuonyesha udereva wake alipotaka funguo na kuingia moja kwa moja ndani ya gari aina Land Cruiser, kuliwasha na kuendesha kidogo. Wengi waliokuwepo pale walishangaa, kwani hawakutegemea Mheshimiwa Rais angeendesha gari lile, kwani tunajua yeye huwa anaendeshwa tokea miaka mingi huko nyuma, tangu akiwa mbunge tu wa kawaida, naibu waziri, akaja kuwa waziri takriban miaka 20 na sasa hivi ni Mheshimiwa Rais. Ili liliwafurahisha wengi sana, kwani alipoingia tu kwenye gari bodyguard wake pamoja na mmoja wa usalama wa rais nao waliingia naye. Hili lilituonyesha kuwa ulinzi wa rais upo naye kokote pale na hata akiingia wapi. Hii ni moja ya picha Mheshimiwa Rais JPM akiwa ndani ya gari hilo jipya walilokabidhiwa jeshi la magereza. Ni kazi yangu mimi kukuletea kila lile linalotokea.
Sisi tunampongeza Mheshimiwa Rais JPM kwa kuendelea kuchapa kazi ili Tanzania kwa pamoja tusonge mbele. Na wewe unaweza acha komenti yako hapo chini kwa lolote na sisi tutasoma. Mimi ni Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.